Mimi ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wagundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono.
Wizara ya Afya nchini Uganda yathibitisha vifo vya wagonjwa wengine watatu na kufikisha idadi ya watu 11 ambao wamefariki tangu kuzuka kwa Ebola nchini humo.
Tanzania yasema ipo tayari kuendelea kushiriki kikamilifu katika mipango ya kutoa jeshi lake ili kulinda amani katika sehemu mbalimbali zenye migogoro duniani.
Na katika mjadala wetu leo tunaangazia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York na kuuliza, je, viongozi wa Afrika wamewasilisha hoja muhimu kwa maisha ya watu wa kawaida?
Dunia iko na wazo moja tu, imekuwa mkutano mzima umebeba mada moja na Ukraine na Urusi. Kwa hiyo hata hoja zao zina mantiki na ni nzuri, lakini zimekwenda wakati mgumu sana. Kwa hiyo utekelezaji wake utakuwa bado ni vile vile wa kusuasua.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Jua liwake mvua inyeshe, Harry Maguire kuanza kikosi cha kwanza cha England, na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania waelekea Italia kushiriki michuano ya dunia. Ungana nami Omari Mkambara muda wa michezo utakapowadia, nikujuze mengi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Regina Mziwanda. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua kuwa Urusi imefanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Tume hiyo pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kwa nguvu, ambapo walielezea madhila waliopitia ikiwa ni pamoja na vipigo na kupigwa na shoti ya umeme. Tume hiyo iliandika uhalifu huo dhidi ya binadamu ambapo watoto walibakwa na kuteswa, na kuarifu pia kwamba watu zaidi waliuawa katika mashambulizi ambayo yameshindwa kutofautisha kati ya raia na wanajeshi. Wachunguzi hao wamebaini pia matukio mawili ya unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Urusi na vikosi vya Ukraine, lakini lengo kuu lilikuwa juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na jeshi la Urusi nchini Ukraine. Maafisa nchini Urusi wanaandaa kura ya maoni katika mikoa minne inayokaliwa kwa mabavu na dhidi ya Ukraine kuhusu iwapo wanafaa kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Nchi za magharibi zinasema kura hizo zikiungwa mkono na Rais Putin ni kinyume cha sheria na ni hatua ya kuelekea kunyakuliwa kwa eneo la Ukraine. Ukraine inasema mchakato huo katika mikoa ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson ni majibu ya Urusi kwa kushindwa kwenye medani ya vita. Kiongozi wa nchi inayojiita Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Denis Pushilin, amezungumza na waandishi wa habari baada ya kupiga kura yake.
Tuna furaha na uhakika kwamba kile ambacho tumekipigania kwa muda mrefu kinakuwa kweli. Tunarudi nyumbani, tunarudi Urusi kuu.
Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imeamua kuweka vikwazo watu binafsi katika serikali ya kijeshi ya Guinea ili kukabiliana na mapinduzi ya mwaka jana mjini Conakry. Viongozi hao kutoka umoja huo walikutana mjini New York walikokuwa wakihudhuria Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Shirika la habari la AFP limearifu kwamba viongozi hao wamekubaliana juu ya vikwazo vya taratibu kwenye orodha ya watu wanaohusishwa na serikali ya Guinea ambao watatambuliwa hivi karibuni. Viongozi wa Guinea wanasema wanahitaji miaka 3 kuirejesha nchi hiyo katika demokrasia na hawajafurahishwa na matakwa ya ECOWAS ya kutaka mabadiliko ya haraka katika kipindi cha mpito. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miili ya watu wapatao 71 imegunduliwa baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika mwambao wa pwani ya Syria. Waziri wa afya wa Syria amesema watu 20 waliookolewa wanapatiwa matibabu katika mji wa Tartus nchini humo. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Maafisa nchini Syria wanasema wahamiaji kutoka Lebanon, Syria na Palestina, wakiwemo wanawake na watoto, wanaaminika kuwa miongoni mwa watu kati ya 120 mpaka 50 waliokuwemo ndani ya boti hiyo wakati ilipozama hapo jana. Zoezi la utafutaji watu bado linaendelea na mpaka sasa chanzo cha ajali bado hakijafahamika. Boti hiyo inasadikika kuwa ilikuwa ikielekea katika nchi za Ulaya wakati ilipozama. Habari zinasema boti hiyo ilikuwa ikitokea katika mji wa Minye katika mji wa bandari wa Tripoli nchini Lebanon.
Lebanon. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR, Lebanon imekuwa ikihifadhi wakimbizi milioni 1.5 wa Syria na wengine takriban 14,000 kutoka nchi nyingine duniani.
Na maafisa nchini Kenya wanasema Wakenya 22 wameokolewa kutoka katika mashirika ya biashara haramu huko Laos, kusini mashariki mwa Asia. Wanasema raia wa Uganda na Burundi pia waliokolewa katika operesheni ya pamoja ya shirika la kimataifa la uhamiaji na serikali za Kenya na Laos. Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya kundi jingine la Wakenya kuokolewa kutoka katika mikono ya walanguzi wa binadamu nchini Myanmar. Serikali inasema imepokea simu za huzuni kutoka kwa Wakenya katika nchi kadhaa kusini mashariki mwa Asia ambao wamekwama baada ya kuangukia kwenye ulaghai wa kazi. Wengine huahidiwa kuajiriwa viwandani lakini hunaswa katika ukahaba ama uhalifu wa mtandaoni. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Regina Mziwanda. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 5 Arusha, Nyota FM Bungoma na Voice of Karamoja nchini Uganda. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga. Mwenzangu Roncliffe Odit atakujia na mjadala muda mfupi ujao. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua kuwa Urusi ilitekeleza uhalifu wa kivita nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na utesaji na unyanyasaji wa kingono. Tume huru ya uchunguzi pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kinguvu, ambapo walielezea kupigwa na kuteswa kwa kutumia vifaa vya umeme. Katika mkutano na wanahabari mjini Geneva, mwenyekiti Erik Mose alieleza jinsi ushahidi huo ulivyokusanywa.
The Commission has visited 27 towns and settlements and has interviewed more than 150 victims and witnesses.
Tume yetu ilizuru miji 27 na kuwahoji zaidi ya waathiriwa 150 kwa pamoja na mashahidi wengine.
We have inspected sites of destruction, graves, places of detention and torture, as well as weapon remnants, and consulted a large number of documents and reports.
Tumechunguza maeneo yaliyoathiriwa, makaburi, vituo vilivyotumiwa kuwazuia watu na kuwatesa, pamoja na masalio ya silaha zilizotumika na pia stakabadhi zingine nyingi. Tume yetu pia ilikutana na maafisa wa serikali, mashirika ya kimataifa, mashirika ya kijamii na kiraia na washikadau wengine.
The Commission met with government authorities, international organizations, civil society, and other relevant stakeholders.
Kwa mujibu wa ushahidi uliokusanywa na tume yetu, uhalifu wa kivita ulitekelezwa nchini Ukraine.
Based on the evidence gathered by the Commission, it has concluded that war crimes have been committed in Ukraine.
Mose amewasilisha matokeo ya tume hiyo.
We were struck by the large number of executions in the areas that we visited.
Tulishangaza sana na idadi kubwa ya watu waliouawa au kunyongwa katika maeneo tuliyozuru.
The Commission is currently investigating such deaths in 16 towns and settlements.
Tume yetu kwa sasa inachunguza mauaji kama hayo katika miji mingine 16.
We have received credible allegations regarding many more cases of executions, which we are documenting further.
Tumepokea madai mengi yenye ushahidi wa kutosha kuhusiana na visa vingi vya mauaji ambavyo tutayanakili baadaye. Jambo tulilogundua ni kuwa kabla ya watu hao kuuawa walizuiliwa kwa muda na kuteswa, huku baadhi ya miili zikiwa na majeraha na wengine hata kufunga mikono mgongoni na kuuawa kwa kupigwa risasi kichwani au kukatwa koo.
Common elements of such crimes include the prior detention of the victims, as well as visible signs of executions on bodies, such as hands tied behind backs, gunshot wounds to the head, and slit throats.
Jopo la uchunguzi limebaini visa viwili vya unyanyasaji dhidi ya wanajeshi wa Urusi vilivyotekelezwa na vikosi vya Ukraine, lakini lengo kuu lilikuwa kuangazia ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa na jeshi la Urusi. Mikoa minne nchini Ukraine inayodhibitiwa kabisa au kwa sehemu na vikosi vya Urusi imeanza kura ya maoni iliyojiita ya kujiunga na shirikisho la Urusi. Ukraine inasema kura hiyo ambayo inaungwa mkono na Rais wa Urusi Vladimir Putin haina nguvu za kisheria. Mchakato huo katika mikoa ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson umeelezewa na nchi za magharibi kuwa ni kinyume cha sheria na unaonekana kama hatua ya kuelekea kunyakuliwa kwa eneo la Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Leonard Mobali na taarifa zaidi.
Maafisa wa Ukraine wanaona hatua hiyo kama majibu ya Urusi kwa kushindwa kwenye uwanja wa vita, wakati Kiev ikiendelea kupigania kurejesha eneo. Matokeo haya ni ya jumla, lakini kuna kitu ambacho kipo upande wa Urusi inayoweza kusababisha kuongezeka kwa vita. Maafisa wa Urusi wanasema hakuna nchi za kigeni zilizopokea mwaliko wao kutazama kura hiyo.
Watu hawa katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev wamepuuza kura za maoni, lakini hawadharau uzito wa hali halisi iliyopo.
Цей референдум абсолютно не дасть для
Kura hii ya maoni haitopata kuungwa mkono Moscow.
Московії ніяких преференцій.
Haya yote kura ya maoni ni upuuzi, ni upuuzi na udanganyifu wa kisiasa.
Це все блеф, бред і маніпуляції політичного рівня для того, щоб
Kutuitisha sisi na nchi za magharibi kwa maoni yao ya kinyuklia, sidhani mgomo wa nyuklia utatokea. Si rahisi sana kutekeleza mgomo wa nyuklia kama raia wa kawaida anavyofikiria. Hili ni jambo zito sana.
залякати. Це дуже серйозний вопрос.
Вони спонукають до ще більшої ескалації конфлікту, ситуацію, коли людина не має чи вибору на окупованій території, примушена виконати дії, які спонукають
Wao Warusi wanachochea kuongezeka kwa mzozo mkubwa zaidi na kusababisha mtu aliyeko kwenye maeneo yaliyotekwa kukosa chaguo, na hivyo inamlazimu aendane na shughuli za utawala wa leo.
Фейк, який нам не потрібен. Фейк, який нам не потрібен.
Ni kura ya maoni ambayo ni bandia.
Ми
Hatuhitaji. Sisi ni wana Ukraine na hatuhitaji chochote kwa Urusi ambacho wao wanajaribu kutulazimisha ndani ya taifa letu.
українці, і нам не треба російське, що вони нав'язують. Бо Путін – це зло.
Kiongozi wa nchi inayojiita Donetsk People's Republic, Denis Pushilin, amechapisha video kwenye chaneli yake ya Telegram akiikaribisha kura hiyo.
Wapendwa wenzangu, tuliongojea wakati huu kwa zaidi ya miaka 8. Tumekuwa tukingoja usiku kwa wasiwasi na siku za mafadhaiko kwenye mstari wa mbele na nyuma ya mapambano. Tumesubiri kwa wakati huu kama watu wanaosubiri kuona familia zao zikirudi baada ya miaka mingi ya kutengana.
Wakati hayo yakijiri, wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema kwamba wamebaini Urusi imetenda uhalifu wa kivita nchini Ukraine, mateso na ukatili wa kingono. Tume huru ya uchunguzi pia imesema kuwa raia wa Ukraine walihamishiwa Urusi kwa nguvu, ambapo walielezea kupigwa na kuteswa kwa kuunganishwa umeme katika miili yao. Leonard Mubali, BBC.
Namna sasa tukirejea Afrika Mashariki, Wizara ya Afya nchini Uganda imethibitisha vifo vya wagonjwa wengine watatu siku ya leo, akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 12 na hivyo kufikisha idadi ya watu 11 ambao wamekwisha kufariki dunia, huku kati yao 8 walifariki mapema kabla ya kuthibitishwa uwepo wa ugonjwa huu na wizara. Mwandishi wetu Isaac Momena na taarifa kamili.
Katika ripoti mpya ya Wizara ya Afya ya Uganda iliyotolewa leo alasiri, wagonjwa watatu wa Ebola ya Sudani wamethibitishwa kufariki wilayani Mubende, ikiwa mmoja kutoka wilaya jirani, na kufikia sasa idadi ya wagonjwa waliofariki na wale waliofariki nje ya hospitali 8 wamefikisha idadi ya 11. Mapema mkuu wa wilaya ya Mubende Bi Rosemary Byabashaija amefahamisha mkutano wa waandishi habari leo mchana ofisini kwake kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa Ebola. Anaelezea.
Kufikia leo wakati nazungumza, kwa sasa tuna wagonjwa 26, kati ya hao 11 ni mahututi, wengine 15 hali yao inaendelea kuwa nzuri, hata wameanza kula chakula. Jana usiku msichana wa umri kati ya miaka 12 na 13 amefariki, na kufikia sasa wagonjwa waliopoteza maisha yao hospitalini ni watatu.
Katika ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya, timu ya dharura ya wizara inaendelea kutafuta watu wengine 58 wanadhaniwa kutangamana na wagonjwa wa Ebola waliothibitishwa baada ya sampuli za vipimo vyao kuchukuliwa na kuonyesha ni wagonjwa wa Ebola. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ya Sudani ulitangazwa siku ya Jumanne na Wizara ya Afya ya Uganda baada ya mgonjwa aliyefariki siku ya Jumatatu, mwanaume wa umri wa miaka 24 katika kijiji cha Madudu wilayani Mubende. Mkuu wa wilaya ya Mubende katika mkutano na waandishi habari anasema watu wengine walio na dalili za ugonjwa wa Ebola ya Sudani wanajificha, hawataki kwenda hospitali.
The challenge we have is that our communities up to
Changamoto tulionayo, wakazi wa sehemu hii baadhi yao hawakukubali kuwa huu ni ugonjwa wa Ebola. Wengi wao wanafikiria wamerogwa na wengine wanasema ni mpango wa serikali kuwamaliza. Kwa mfano, wagonjwa walio na dalili za Ebola ukiwaambia waacha tuite timu ya dharura, mtu anasema mimi sitakwenda hospitali, nitabaki hapa hapa nyumbani.
Say for us we are not going there for medication.
Afisa wa Wizara ya Afya anayeshughulikia magonjwa ya mlipuko, Kamanda Daktari Henry Chobe, anasema wamepeleka timu ya wataalamu katika wilaya nyingine jirani na Mubende baada ya kupata taarifa ambazo hazijathibitishwa na Wizara ya Afya ya wagonjwa wengine waliofariki. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran Isaac Mwamena kutoka Kampala. Msikilizaji, taarifa hizi na nyingine nyingi unaweza kuzisoma kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Iko hii hapa inasema Marekani kuchukulia kwa uzito vitisho vya Urusi kutumia nyuklia dhidi ya Ukraine. Lakini kwa nyingine hapa anasema nitavunja mkono, nitajivunja mkono, mguu wangu, nitafanya lolote kuepuka kwenda vitani Ukraine. Imewekwa saa 5 zilizopita. Lakini nyingine hapa inasema kwamba mtoto wa Desmond Tutu azuiwa kuendesha ibada ya mazishi kutokana na ndoa yake ya jinsia moja. Lakini mtoto asikika akilia kwa heri baba, huku babake raia wa Urusi akienda vitani Ukraine. Tembelea tovuti ya BBC Swahili kusoma taarifa hizi kwa kina. Hii ni BBC.